Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV. Mbele yangu ni uwanja wa Baba Yara Stadium. Uwanja huu umejengwa miaka ya zamani kabisa, na uwanja huu basi umepewa jina la mchezaji Osman Said maarufu kama Baba Yara. Uwanja huu upo hapa Kumasi, Ghana. Uwanja huu umepewa jina la mchezaji huyu kwa sababu alikuwa ni mfalme zamani hizo, mfalme wa muda wote hapa Ghana. Mfalme huyo ambaye alikuwa akiitwa mfalme wa mawinga kwa sababu ukicheza naye shughuli unayo, kazi ni nzito. Unavyoona uwanja huu basi unaingiza watu takriban 40,000 na uwanja huu umejengwa miaka ya zamani kuliko. Kesho uwanja huu utatumika kucheza mchezo kati ya Ghana, timu ya MEDEAMA, na Tanzania timu ya Young Africa Sports Club, mchezo ambao utapigwa hapa kwa majira ya saa 10 kamili za hapa nyumbani Ghana, lakini pia kwa majira ya saa 1 kamili za usiku kwa nyumbani kwetu Tanzania. Je, unaweza kuhisi kwamba uwanja huu utawapa matokeo ya alama tatu Young African? Tuandikie maoni yako hapo chini. Umeuonaje uwanja? Umeandikwa katikati ya Ghana na juu umewekwa nyota pale na upande huu umewekwa rangi nyekundu kwa sababu ukitazama vizuri hivi viti vimepangwa kwa rangi ya bendera ya nchi hii. Uwanja huu umepewa heshima hii kutokana na mfalme huyo wa mawinga. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi? Na hapa nimetoka kusikiliza press conference kati ya kocha Gamondi na mchezaji Kennedy Musonda ambaye yeye amezungumza kwa maoni yake ni nini anaweza kukizungumza kuelekea katika mchezo wa kesho, maandalizi yake binafsi na vitu vingine vingi. Naitwa Irene Kilango, endelea kufuatilia Global TV kwa habari mbalimbali za moto moto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.